Right, quite unfortunate story there. The Kilifi County government, in collaboration with health stakeholders, has intensified efforts to combat hydrocele and elephantiasis in Magarini sub-county. These conditions, classified as neglected tropical diseases, have hindered economic and social development, particularly in wetland areas along the River Sabaki, including Karimboni, Garashi, Dagamra, Mbaoni, Burangi, and Jaribuni in Kauma sub-county. Health experts note that hydrocele and elephantiasis are often linked to witchcraft by local communities, making treatment efforts challenging. An estimated 2 in 10 men in the affected villages suffer from lymphatic filariasis, prompting frequent surgical camps to assist patients and dispel myths surrounding the diseases.
Kufikia sasa wanajamii kuna mambo walikuwa hawajui, lakini kufikia sasa tumewaelimisha na wameacha kujificha kama wako na magonjwa kama hayo, magonjwa kama ya mishipa wa kushuka na ile nyingine ya matende. Tunashukuru kwa sababu huko nyuma walikuwa wanaona kama ni kurogwa ama walikuwa wanaona wamefanya mambo ambayo ni laana katika familia. Lakini kwa niaba ya madaktari wa nyanjani nashukuru ile kazi yenye wanafanya. Saa hii jamii yetu imeanza kuerefuka na wameacha kuficha hizo magonjwa.
We are at the community just trying to see the great work that community health workers are doing in the prevention and control of NTDs. They are really the entry-level people who work with the community members to be able to just sensitize them on these particular diseases and the ways to prevent and control them.
Wana ule mgonjwa wa matende ambao tunasema ya kwamba baadhi ya yale madawa tunayoyapata pia kuna yale ambayo tunayapata kwa wafadhili wetu, ili tuhakikishe ya kwamba madawa yale yanaweza kupeanwa kupitia madaktari wa nyanjani.
We are looking to eliminate some of these conditions. Some of them we are really close into eliminating, but then others, again, we need to have extensive mass drug administration.
All right, let's relook at our story on reconstituting the electoral body.